Mtazamaji, kwa siku ya pili mahakama ya rufaa imeendelea kusikiliza kesi ya BBI huku mawakili wa IEBC wakiwa na kibarua kueleza endapo waliidhinisha saini milioni 1 zilizokusanywa. Na kwenye kikao hicho cha leo, mahakama pia ilielezwa kwamba mchakato wa BBI haukuwa msukumo wa Rais Uhuru Kenyatta bali ni mchakato ulioongozwa na mbunge Junet Mohammed na mwenzake wa zamani Dennis Waweru. Walter Zuya anaarifu zaidi.
Imekuwa siku ya pili ya nipe nikupe ya kisheria mahakamani, mchakato wa BBI ukiibua misimamo kinzani ya kisheria. Zaidi ya saini milioni 4 zilizokusanywa zikiibua maswali mengi kuhusu uhalali wake, majaji wa mahakama rufaa wakitaka kujua endapo saini hizo zilikuwa halali.
Did that happen in this case?
Yes, my lord, it did happen.
Your client was able to satisfy itself that the signatures belonged to the persons against whose names they appear?
Yes, my lord.
Naye wakili Githu Muigai anayewakilisha tume ya uchaguzi nchini IEBC akishikilia kuwa endapo uamuzi huo hautabatilishwa basi itakuwa mwanzo wa mvurugano.
The law that the court purported to rely on to find that there was no quorum was no longer law because it had been declared to be unconstitutional by a court of competent jurisdiction.
Awali wakili Otiende Amollo aliwatetea Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga akisema katu sio waanzilishi wa mchakato huu.
Honorable Dennis Waweru says that I and Honorable Junet Mohammed are the promoters of this initiative. He then describes how they engaged with the IEBC and describes how they collected the signatures. My Lord, that affidavit was uncontroverted. How do you ignore such a fundamental statement?
Vilevile Rais Kenyatta kupitia mawakili Mohamed Nyaoga na Waweru Gatonye wakiomba mahakama kubatilisha uamuzi uliotolewa dhidi yake, akidai kwamba kulingana na katiba hafai kushtakiwa ikiwa bado yuko mamlakani. Kesho Alhamisi itakuwa ni zamu ya wanaounga uamuzi wa mahakama kuu kutaka taa ya BBI kuzimwa. Zuya Walter, Runinga ya Citizen.